Hey, Riggy G, Riggy G, yo, it is now officially confirmed that the only man who will help Kenyans send William Ruto to Sugoi is Riggy G. Riggy G holds the last bullet. Hiyo information yako na nani, yeah, I think ameweka files. Ameweka files. Ako nika, unaona? Kale ka drop, yani ka kitu, my friend. Unakumbuka Riggy G akiwa pale launching ya chama ya Martha Karua PLP akisema tusijali that by 2027 tutakuwa tuna William, hakuna mahali atakuwa nasikika. Utakuwa unaona William, unaona kama unaenda kuingia kwa sewage, kupita kwa sewage. Nani anaweza pita kwa sewage? Do you remember? Alisema, my friend, and it's true. It's true. Now I understand why they wanted to kill Riggy G. Unakumbuka akisema NIS ilikuwa imejaribu kumuua twice. Wakashindwa. Now saizi unakumbuka ile attack wamefanya, now the government inapotea, inataka kutoa hiyo responsibility, ndio inatuma goons. Goons wamuue ndio waanze kusema ni watu. Unakumbuka ile narrative waliuza Sunday tukiwa kwa kanisa that ni pesa walikuwa wamekujia sijui nini, so isemekane Riggy G aliuawa na nini, but my friend, no, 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 hapana. So jana, yesterday, walikuwa wanajua interview ya Riggy G imewekwa na watu wamegojea nini updates za Riggy G na comebacks za hiyo tour yote. Imagine Riggy G anagoja hao watu wanafanya 2 months, wanapatia 2 months, wanafanya vitu zao, wanapiga propaganda, wanaenda tours, they spend billions of money in mobilization na whatever. Anarudi anakuja, anapewa tu 1 hour 30 minutes. Na ndio maana anaitwa Wamunyoro. Anawaweka kwa nyororo, anaweka kwa nyororo kubwa, anawafunganisha wote pale kwa kona, hakuna mtu ana breathe. Now on Sunday walituma goons kwa kanisa juu walikuwa wanadhani dose anaenda kupatiana kwa kanisa, kumbe yeye pia alikuwa amepanga maneno ingine. Sasa jana walikuwa wameweka state machinery zote kuneutralize nini hiyo time ya Riggy G. First bloggers walikuwa on wa government, hadi hao wenye wana delegate wote sasa waliamua wao sasa ndo walikuwa kwa kazi. Another thing, wakaweka nani, wakaweka Kipchumba Murkomen ati kwa interview sijui Citizen na nani. My friend alikuwa anajiongelesha. If the president hawezaki kuneutralize nini interview ya Riggy G, who is Murkomen? Alikuwa anaongea na journalist wa sita sijui na viewers 80 in the whole country. But the biggest mistake yenye William Ruto alifanya na mwenye saizi najua anasikia sijui anasikia kumfanya nini. Unaweza aje impeach the person mwenye alikuwa the second in command in the country? Mtu alikuwa anakaa kwa nini ya intelligence, committee ya intelligence, hakuna kitu ajui, hakuna access to information ana. That is why they worked very hard to try and do away with Riggy G. Juu walijua huyu either sasa aliona huyu nikiacha kwa government atanimalizia hapa, nikitoa atanimalizia hapa. The best thing nijaribu kufanya nini? To do away with him. My friend, saizi nasikia pale nini the chief procurement officer, principal procurement officer pale State House, ile tenda kubwa saizi inaendelea kuanzia jana usiku ni ya tissue. Anakaa hivi anaambia Itumbi, ambia Devki, ama Devki ni ya mabati, ambia Devki alete tani 2 za tissue. My lord. By the time tunafika 2027 hakuna mtu atakuwa anasikiza nani? Kasongo. Riggy G ni kama ni surgeon. Unaona anakufanyia surgery ya brain, lakini alianza pale kwa kidole, anakata kidole, anaenda, anatulia, anakaa. Anakuja anatoanisha ngozi na saa hizo anakufanyia brain surgery, lakini ameanza kwa mguu. By the time anafika kwa kichwa ya Mungu utakuwa umekufa, ulioza, umefufuka. That is what is doing to William Ruto. Now let's go to takeaways za nani, za Riggy G jana. So jana Riggy G alisema William Ruto anajua ku drive narrative and it's true. Huyu ni scam, scam kubwa kabisa. The biggest scam ni William Ruto. Anajua kudanganya watu. Akasema Wakasema sijui Itumbi alisema alikuwa anaitisha nini 6.5 billion, Ichung'wah akasema 8 billion, president akakuja akasema 10 billion. Akawaambia waende mkutano wa consolidate, wa agree ni figure gani alikuwa anaitisha. Akarudi akasema ako na recordings president na emissary wa president mwenye alitumwa aongee na yeye ndio resign. Riggy G akarecord hiyo. Ako na like ile ya yenye aliambiwa wakapatana akarecord, wako na hiyo ingine yenye alikataa kwenda State House, akaambiwa ende Weston akakataa. Nao kuna watu nasikia sijui anasema Riggy G sijui nini state officer sijui nani atamwamini juu alirecord. Kwa hii maisha yote yenye umeishi hujawahi sikia Riggy G alikuwa na recording nyingine ama hujawahi sikia amesema ashawahi kuwa na recording nyingine ya meeting nyingine? What would you have done? Hata pengine hiyo kuitwa State House after kujaribu kumuua na nini, hiyo ndio ilikuwa mtego ya death trap. Waende wamuue huko, wamwekee ile kitu atawekwa, Riggy G akae siku 5, wiki moja akufe. Lakini Riggy G juu alikuwa na fear, hata akiwa hapo anaweza uawa, akakataa kwenda Weston, akakataa kwenda State House, wakapatana kwa safe house ya NIS hapo nini. So hata recording hiyo ilikuwa safety ya Riggy G. Hata wewe hakuna kitu ungefanya, hata ungekuwa state whatever, hata wewe ukiwa kwa hiyo situation you will have done that. Na since hakuna recording nyingine Riggy G ashaisema ati alirecord mtu, kwani amefanya deals ngapi? Amekuwa kwa uongozi miaka ngapi? Alafu unasema sijui alirecord. So hiyo amemtega president, hakuna kitu anaweza fanya. Akasema kila mtu saizi mwenye ana disagree na Ruto ni incompetent, na ni ukweli. Wewe ukiwa msmart, ukiwa unafuata law na nini constitution, wewe ni adui yake. Wewe hataki maneno yake. Riggy G akatuambia tena, Farouk, the country is being run by a class 2 dropout. Na ni ukweli, that is true. That is what they do. Na I think hizo deal wanafanya na president. Cause sasa where will you allow a person anaweka appointment ati anaweka appointment, ana collect pesa, anaweka nini, anaweka pesa. Na wakati Riggy G alienda akasema, alimwambia wewe wachana na Farouk, Farouk ajitafutie pesa kidogo kidogo hapa ameteseka na hii government. So he is aware, and I always tell you William Ruto is aware of everything that happens in this nation. Hakuna kitu ajui. Sasa Itumbi na yeye ni mtu wa kuend meetings State House. Ni mtu wa kuend meeting State House. Riggy G akatuambia what they agreed wakati walitengeneza government. Aka agree Ministry ya Interior, nini finance nini itapatiwa watu wa mlima ama watu wengine. Lakini wakasema PSs na hawa CS, we will not do away with all of them. Since sisi ni wageni kwa government, we need continuity. Watu wenye wamekuwa kwa government watuonyeshe venye walifanya. What did William tell him? Aliwaambia wacha waende. Wacha waende. Kukaa kidogo ndo William ameretain wake, ametoa wale wa mlima wote. Akabakisha tu Hinga. Now wakati Rigathi alimuuliza, alimwambia wewe Rigathi ni mtu kumbafu sana. Mimi ndio the appointing authority. Na kama wewe unataka kuwa appointing authority, run for president. Ukirun for president wewe utakuja kwa appoint wako. Now more than 60 CEOs. That is what Riggy G said. More than 60 CEOs are from William's tribe. Maneno iko hivyo. Another thing, akawaambia tulipe wale watu the pending bills 9 billion. William akakataa. Akakataa kila kitu, akamwambia hapana, juu hakuna pesa alikuwa anakula. Another thing on abductions, NIS ndo walikuwa wanafanya abductions. Hiyo tuliwaambia mkakataa kusikia. Now Riggy G akakuja alirefuse kusign letter ya kuinvite Hemedi tena. Now William Ruto is the person who is funding conflicts in Sudan and DRC. Juu ya nini? Ya biashara ya gold. Yeah? Ya biashara ya gold. Tumeambiwa maneno ya president wa Kosovo. Hii hoteli yenye wako nayo pale Dolphin inaitwa Mombasa Dolphin. Riggy G akarudi akasema president na hizo dealings zake na kila kitu ametuharibia nchi, ametuharibia relationship na other countries. Like saizi tunafaa kuwa na president kama huyo kweli? Akatuambia maneno ya climate change 129 billion ndio ilifanya Muturi afutwe kazi ya AG kukataa kusign. Na hii kwa inaingia National Treasury. Akakuja kwa eCitizen. eCitizen pesa zinakuliwa. Niliwaambia, I made a video hata before aseme, nikawaambia ukweli. Akakuja kwa fertilizer. Fertilizer yenyewe tulipewa na Russia, tukapewa na Algeria, yote ilikuja ikaripackagiwa, tukawekewa mafi hapo kwa nini? Tukawekewa mafi kwa hiyo kitu, zikakuja zikauzwa, ndio wa sabotage farming. Alafu wakisabotage farming kunakuwa na shortage, wana create crisis ya food in the country, kunakuwa na shortage, wana supply, wana import, wana supply. That is what they do. Mithika Linturi alifutwa juu hiyo maneno. Yeah.
Na saizi mtu yoyote saizi after hiyo information yote, mtu yoyote na support William government anafaa afanywe transplant ya akili, zipatiwe ng'ombe na yeye apatiwe za ng'ombe.